Kiukweli bwana, chanzo mimi mwenyewe sitambui, kwa sababu mimi nilikuwa nakumbuka nilikuwa nimetoka kwenye show, nilikuwa na show ilikuwa Mwanza kama wiki nzima hivi. Sasa nilivyorudi, si unajua mtu ukirudi unakuwa umechoka nini. Nadhani nirudi ilikuwa kama jioni hivi saa 10 nikataka kupumzika. Kwa ile kupumzika tu mpaka inafika mida kama saa 1 kasoro ndio tukio likatokea. Na hata mimi kipindi nakuja kustuka hivi nilisikia tu nje, yani ya fence nje nasikia kelele, jamani moto. Unajua zile. Kwa sasa kuja kustuka, huo moto uko wapi? Ndio nakuja kuona kumbe ni ndani kwangu, na yani nakuja kustuka ni moto ushakuwa mkubwa. Kwa yani uwezo ukatoka, uwezo alafu sasa ubaya wa moto, yani moto ulianzia sebleni. Umeona? Kwa hiyo sasa mimi kutoka huku chumbani kwenda jikoni pale mpaka kwenda sebleni nikawa tayari nishafanyaje? Nishachelewa, na kama jinsi mnavyojua moshi. Kwa hiyo mimi lile tukio nilishuhudia ndani ya dakika moja tu. Nikawa tayari nishafanyaje? Nishazimia. Kwa hiyo baada ya hapo ndo kudra zake tu mwenyewe Mwenyezi Mungu na love ya watu ya majirani pale. Ndio hivyo mimi nikaja kustuka nipo hospitali tu ya.
Kama ulikuwa unajiuliza kuhusiana na hali ya kiafya ya DJ Mushizo maarufu kama Mushizo Utawaua, nadhani kwamba kupitia clip hapo umetakuwa umepata mwanga kidogo angalau kuhusiana na kilichofanyika. Mshikaji anasema kwamba hata mwenyewe haelewi nini ambacho kilifanyika, nini kilikuwa ndio chanzo cha moto ambao uliunguza nyumba yake na kupelekea kupata ajali mbaya ambayo imemweka hospitalini kwa takriban kama miezi kadhaa. Lakini sasa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu bana amepata fursa ya kuzungumza na waandishi wa habari na anasema kwamba chanzo cha moto hakijui, japokuwa kulikuwa na watu ambao walikuwa wamemsindikiza, yani walikuwa hapo karibu na yeye kabla ya kisa cha moto kutokea. Lakini kwa bahati mbaya wakati moto unatokea bana, washikaji zake na watu wake wa karibu walikuwa wameshaondoka, yeye alikuwa amerudi ndani, ametoka kwenye show amekuja kupumzika. Lakini mara tu akasikia kuna kelele kibao, na lakini moto pia ulianzia upande wa sebuleni na kupelekea kumpa madhara ambayo unayoona sasa hivi, kwa maana kwamba msaada ambao alikuwa enda kuupata ulikuwa ni msaada ambao uliupata baadaye sana. Mnajua kuamka kutoka kwenye usingizi, kuchanganyikiwa, moshi na vitu kama hivyo. Mushizo bana amesema kwamba ilifikia tu mpaka akakata tamaa wakati yuko hospitalini kutokana na matukio ambayo alikuwa ameyapitia, lakini kwa namna ambavyo namuona mshikaji yuko vizuri, yuko fiti, na kwa mashabiki wa DJ Mushizo tunategemea kwamba atakuwa anatuua very soon na kazi zake, sababu ni moja kati ya jamaa ambaye alikuwa ameanza kuikamata vizuri sana industry ya muziki wa Bongo Flava. Sasa hii ndio hali ya sasa ya DJ Mushizo, na tunategemea kwamba kesho na kesho kutwa tutakutana vitu vizuri sana kutoka kwake.